Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa. Tupo katika mutammimat an-nikah, ya matimizo ya ndoa, na leo itakuwa ni sehemu ya mbili. Tutazungumza kuhusu adduau lizaujaini, dua ya wanandoa wawili, bwana harusi na bi harusi. Je, kuna dua yoyote iliyothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ndugu zangu Waislamu, itakapotimia ndoa, yani na kufungwa ndoa, basi wanapaswa waliohudhuria na mashahidi walioko pale ni tahnia, ni kupongezana na kumpongeza bwana harusi na walii wa harusi vile vile, na kuombea kama ilivyothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye hadithi kaipokea Abi Huraira radhiyallahu anhu annahu, kwamba idha tazawaja ar-rajulu, atakapooa mtu, daa lahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwombea dua kwa kusema barakallahu laka fiha wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khairin. Maana yake Allah akupeni baraka kwako wewe kwa ajili ya huyo mkeo, na akuingizie juu yako vile vile, na akukukushanyeni baina yenu katika mambo ya kheri daima. Kwa hivyo ni dua ambayo imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwombea bwana harusi, barakallahu lak fiha wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khairin. Na al-aris, huyo bwana harusi, atajiombea dua yeye mwenyewe kwa nafsi yake na kumwombea biharusi kwa kumwekea mkono kichwani mwake, utosoni mwake, kwa kusema Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalatha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalatha alayhi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema dua hii imethibiti kwamba yule ambaye atakayemwekea mkono biharusi amwombee dua hii: ewe Mwenyezi Mungu, na kuomba kwako wewe kheri yake na kheri uliyomuumbia juu yake, na najilinda na shari yake na shari uliyomuumbia juu yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni dua zimethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya swala zima la kuozeshwa na kupongezwa, basi ni kumwombea dua biharusi kwa kumshika kichwani kwake, ukamwombea kheri na ukajikinga na shari. Wallahu a'lamu wa ahkam.